Ongeza zaidi ya hapo, ongeza zaidi ya hapo, ongeza zaidi ya hapo, ongeza zaidi ya hapo, kumpigia Yesu makofi. Wana wa Mungu tushangilie. Geukie jirani yako, mwambie jirani. Geukie jirani yako, mwambie jirani, tumependwa na Bwana. Mwambie jirani yako, jirani, jirani, kwa furaha kabisa na ujasiri mwambie tumependwa na Bwana. Mwambie tumependwa na Bwana. Bado mimi sijasikia sauti. Yaani huku mimi sisikii, najisikia tu mwenyewe. Nataka kusikia zile sauti zenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati unamwambia ni kama vile unamwambia adui, unamwambia shetani ya kwamba tumependwa na Bwana. Tumependwa na Bwana. Alafu mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwake. Alafu unaweza kuongeza makofi zaidi.
Bwana wetu aliye mwaminifu sana. Haleluya, haleluya. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu. Tuimbe wote. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Asoma kwanza wote. Music, let's go. Good. Hey. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe kwa Bwana aliye hai asubuhi ya leo. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu. Kwake Yesu, kwake Yesu, Yesu anasimama. Ndiye Bwana, Baba ni salama. Kwake Yesu, Yesu anasimama. Ndiye Bwana, ni salama. Baba ni salama. Ndiye Bwana, ni salama. Haleluya. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa yakinipiga, nguvu zake njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa mawimbi yakinipiga, nguvu zake kwake Yesu, kwake Mwokozi atanitosha, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ya damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ya damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ya kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye Bwana, ndiye Bwana, Baba ni salama kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye Bwana, ndiye Bwana ni salama kwake Yesu, kwake Yesu nasimama. Haleluya. Nikiitwa inama, nikivika haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama. Ndiye Baba ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama. Ndiye Baba ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama.
Mpaka kule nyuma sio. Haleluya. Unaweza ukachukua kitambaa chako. Vijana sio waliotafuta na
Kwa Yesu kumekucha. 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 Kwa Yesu kumekucha.
Kanyaga, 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 shetani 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 kanyaga. Hallelujah.
Holy Ghost fire. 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 Holy Ghost fire.
Hallelujah, hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Fire! Fire, yeah, yeah, yeah. Fire, yeah, yeah, yeah.
Holy Ghost fire. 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 Holy Ghost fire.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. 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 With me, JESUS. Whom do we have? Whom do we have? Whom do we have? There's fire in the name of Jesus. There's healing in the name of Jesus. Deliverance in the name of Jesus. Prophetic in the name of Jesus. Miracles in the name of Jesus. Signs in the name of Jesus. Wonders in the name of Jesus. Revelation in the name of Jesus. Ascension in the name of Jesus. Prayer in the name of Jesus. Somebody celebrate Jesus.
Jesus.
Naomba mgeukie jirani yako, mwambie neighbor, mwambie jirani hapa, umebarikiwa kuwa hapa. Mwambie neighbor, neighbor, to allow you to be here. Shetani amefanya makosa kukuruhusu kuwa hapa. You are going to receive your miracle. You are going to receive your healing.
You are going to receive prophetic in Jesus' mighty name. Amen. Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango ule wa 9. Na jana. And you are going to receive. Shout, I receive. I'm ready to receive. Nipo tayari kupokea. I'm going to receive my miracle. I'm going to receive in Jesus' mighty name.
Jesus' mighty name.
Every doubt in me,
Every doubt in me,
every unbelief in me,
every unbelief in me,
leave me in Jesus' name. Leave me in Jesus' name. Every limitation be broken in Jesus' name. I'm going to receive my miracle. I'm going to receive a breakthrough in Jesus' mighty name. Samueli wa kwanza mlango wa 9. Samueli wa kwanza mlango wa 9. Naomba mtu mmoja tusome kwa pamoja. Kila mmoja fungua alafu tusome kwa pamoja. Salabradia kushtalani hai. Lonin hashta bala huj na ish debrenia house. Elanania kukla has donel enra. English jut by the hush bene. Engla suza maitenli adoshta bini angla. Loni kugla zini aklo hush tabaide. Lenino shalanane. Eglasto belenia sito. Anjule mekalani osha brania. Zelendri akuku shibridada. Lady Brondo redila abradia costa baradia sai. Angels are deployed. Malaika wanaachiliwa kwa ajili ya kukuhudumia leo. Lihatosha lanais. Elizo brataste penia. Aklostamania. Elisu padadadai. Aglasto pelena supai. Angel chaladadada. Angels of healing are deployed. Mahakatai. Lisiprokotai. Eklazubrai. Alana rusha babababo. Eglasuza baradadadadada. Yes, sita baradiasai. Your eyes are going to open. Macho yako yanakwenda kufunguliwa. Masikio yako yanakwenda kufunguliwa. Ufahamu wako unakwenda kufunguka. You are going to receive an access to the realms. Realms in the spirit. Dimensions of prayer. Portals of prayer. Oh, shalabakatili brakados. Egla sobra hatelediasa. Mtu mmoja nisome Samueli wa kwanza 9. Tuanze na mstari wa kwanza. Kila mmoja ufungue alafu tusome kwa pamoja.
Nisema, basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini,
Yes. Kulikuwa kuna mtu mmoja wa Benjamin,
jina lake akiitwa Kishi,
jina lake akiitwa Kishi.
mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, mwana wa Mbenjamini, mtu shujaa mwenye nguvu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli,
Alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli.
kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Ni kijana mzuri. Yes.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Yes.
Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea.
Punda za Kishi baba yake na Sauli walipotea.
Kishi akamwambia Sauli mwanawe,
Kishi akamwambia Sauli mwanaye.
haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke, uende ukawatafute punda hao.
Yes. Uende ukawatafute punda hao.
Naye akapita kati ya nchi ya milima,
Akapita kati ya nchi ya milima,
milima ya Efraimu,
milima ya Efraim.
akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona.
Hakuwaona punda.
Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu,
Akapita katika nchi ya Shalimu,
wala huko hawakuwako.
wala huko punda hawakuwako.
Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini,
Wakapita kati ya nchi ya Benjamin,
lakini hawakuwapata.
hawakuwapata.
Hata walipofika nchi ya Sufu,
Walipofika nchi ya Sufu,
Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye,
Sauli akamwambia mtumishi aliyefuatana naye,
haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi.
turudi.
Naye akawaambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. Katika mji huu kuna mtu wa Mungu.
naye ni
Naomba usitamke, katika nyumba hii kuna mtu wa Mungu.
Katika nyumba hii kuna mtu wa Mungu.
Yule mtumishi alisema katika mji huu kuna mtu wa Mungu. Na mimi leo nakwambia katika nyumba hii kuna mtumishi wa Mungu. Endelea kusoma.
ni mtu mwenye Kuheshimiwa.
Naye ni mtu mwenye kuheshimiwa.
Yote asemayo hutukia kweli kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi twende huko,
Basi twende huko,
labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea.
labda yeye anaweza kutuambia kwa habari ya safari yetu tunayoiendea.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake,
Angalia mstari huu. Sauli anamwambia mtumishi wake.
lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
Ndiyo. Kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuna nini sisi?
Ndiyo.
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha.
Ndiyo.
Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, husema hivi, haya, twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii, hapo zamani aliitwa mwonaji.
Amen. Unaweza ukaishia hapo. Wakasema, Sauli akasema tunaenda kumwona mtumishi wa Mungu, lakini tutaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Natamani kufundisha kuna kanuni ya kiroho mahali pale. Tumetembelewa na mtumishi wa Mungu, tunaye mtu wa heshima ambaye Mungu amemheshimu na kumtumia, lakini ni muhimu tukajua kanuni za kiroho, kwa sababu usipojua kanuni za kiroho unaweza na kuwa uko na kitu cha thamani lakini usinufaike nacho. Kwa hiyo niko mahali hapa kukupa kanuni za kiroho. Kanuni ya kwanza, unapokutana na mtu wa mamlaka au mtu mwenye authority, iwe ni mzazi wako, iwe ni mtumishi wa Mungu, tafuta something. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta something kwa ajili ya kutoa kama zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa kama zawadi, unaamsha nafsi ya huyo mtu mwenye mamlaka. Maanake yule mtu kile alicho nacho anaweza kukililiza. Yakobo alikuwa ni baba mzazi wa Esau na Yakobo, Isaka alikuwa ni baba mzazi wa Esau na imagine, lakini ili ambariki Esau, kwa sababu anajua kanuni za kimungu, ilibidi amwagize mwanaye Esau, nenda kawinde, kaniwindie na unitengenezee chakula kitamu, nile nifurahi, kisha nikubariki. Kwa sababu gani? Yeye ni baba, angeweza kumbariki tu mwanaye, lakini zipo kanuni za ulimwengu wa kiroho. You have to do something. Unapanda mbegu, unapoifurahisha nafsi ya yule mtu mwenye mamlaka, iwe ni baba yako au mama yako, unaenda likizo, mpelekee zawadi. Mtumishi wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, unapokea ile thawabu, unapokea ile kitu alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa maana natamani kila mmoja andaa sadaka yako, zawadi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, chochote zawadi kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hicho hicho ulicho nacho, kumbuka Mungu anaangalia quality. Bwana Yesu asifiwe. Kinaweza kikawa ni kidogo kwa mtumishi wa Mungu, kidogo kwangu mimi, kidogo kwa jirani yako, lakini kwa Mungu ni kikubwa, kwa sababu Mungu anaangalia quality. Alimwambia yule mama aliyetoa zile change, akamwambia huyu ndio ametoa kingi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mashemasi tugawe bahasha. Kila mmoja weka sadaka yako ya mbegu. Tuseme zawadi hii ni zawadi ya mtumishi wa Mungu ambaye Bwana umemleta kwa ajili ya kongamano hili. Kile ulichoandaa kwa ajili yangu nikakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 9:21. Mathayo 9:21. Sala bragadushte engla suza barania kutele masai englo shalamande linostabeli aklozania kute lenino shili anten lilino sabaide enjula masuka parana sekidosh jelemando robina saka. Mathayo 9:21. Aliyefika naomba nisomee. Saklo badehesh zando remekidi bradahusha talamande ledia.
Inasema, kwa maana alisema moyoni mwake,
Ndiyo. Kuna mwanamke mmoja, mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mwenye changamoto, akitokwa na damu kwa muda wa miaka mingi, anapitia mateso, segregation ya kutosha, lakini ndani ya moyo wake akasema,
nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
nikigusa tu pindo la vazi yake, when I touch the hem of his garment, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kanuni nyingine ambayo niwape. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Yesu alipokuwa anafanya chochote kile, alikuwa anauliza watu, unataka kuona? Ndiyo nataka. Ona. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanuni, katika ulimwengu wa kiroho kuna kodi za kiroho. Ili upokee kitu lazima uwe na desire. Na desire ni desire ipo ndani ya moyo, sio desire maneno. Ninaamini kwa maneno lakini moyo uko mbali. Yesu alikuwa hataki, anasema watu hao wananiabudu kwa midomo yao lakini mioyo yao iko mbali. Weka desire ndani ya moyo wako. Daudi anasema nafsi yangu inakutafuta, ina kiu na wewe. Weka desire ndani ya moyo wako. Kama huyu mama alisema nikigusa pindo la vazi yake. Alikuwa na ufahamu ya kwamba katika pindo, katika nguo zile za kikuhani za kipindi cha Wayahudi, nguvu huwa inakaa katika pindo la nini? La vazi. Kwa anajua kwamba Yesu Kristo alikuwa anavaa yale mavazi ya namna hiyo. Akasema nikigusa tu, when I touch the garment, the hem of his garment, nikigusa tu pindo la vazi yake nitakwenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Alisema moyoni. Natamani create a thought, weka wazo kwa kile ambacho natamani Mungu akufanyie kupitia kongamano hili. Hebu tengeneza wazo, fikiri kile ambacho natamani Mungu akufanyie. Kama unaumwa, hebu fikiri, labda una kansa, hebu fikiria kuhusu kansa yako. Then imagine, sema moyoni, create an imagination, create an image in your mind. When the man of God touch me or come near me, mtu wa Mungu akinigusa au akikaribia, akisogea karibu yangu, let me receive my healing. Let me receive my miracle. Let me receive kile ambacho natamani. Mwanamke huyu katikati ya umati alisema no, no. When I touch the garment of his hem, I shall receive my miracle. Are you ready to receive? Are you ready to receive your own miracle? Are you ready to receive?
Yes.
Are you ready to receive?
Yes.
Shout, I am ready.
I am ready.
I am ready.
I am ready.
In Jesus' mighty name. Wangapi wapo tayari kupokea? Basi kama tupo tayari, tukiwa tunajiandaa, tutafanya, nikimaliza mimi tutakwenda kumwabudu Mungu kwa kumaanisha. Praise team, naomba mjiandae, tunakwenda kumwabudu Mungu kwa kumaanisha. Tukishamwabudu Mungu, tutaingia katika kuomba na mtumishi wa Mungu atasogea. Nikishasogeza vitu vya mtumishi wa Mungu, sadaka tulizonazo, tulizoziandaa, tunakuja tunatoa. Ni sadaka yetu ya mbegu. Fungu la 10 na sadaka ibada tutatoa baada ya mtumishi wa Mungu. Lakini sasa tena kupanda mbegu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi ya kwenda kukutana na mtumishi wa Mungu. Hiyo tutatoa mtumishi wa Mungu anaposimama mahali. Naambia muda sio mrefu kumuona tu itakuwa changamoto. Kumwalika na kumleta mahali hapa itakuwa changamoto. Kwa sababu
Ni wewe Mungu wa kupewa sifa na utukufu, ni wewe ewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Juu, kuhani mkuu ameinuliwa juu sana, ameinuliwa juu sana. Bwana kuinuliwa, wala hakuna mwingine. Ukisema ndio, hakuna anaweza kupinga. Ndio yako ni ndio Bwana. Ukikubali wewe imekuwa, ukikubali wewe imekuwa, ukikubali wewe imekuwa, ukisema wewe imekuwa, hakuna awezaye kupinga, hakuna awezaye kupinga, hakuna awezaye kupinga, hakuna awezaye kupinga. Ukisema ndio,
Nyosha mikono yako juu kwa Yesu. Hebu ingia wewe. Mwombe Mungu kwa dakika chache. Lama tabalaba jebea dila manda la balebelia sila jendebelia kapala di balebelia ensaliba jelia bale guda balia bai erabali de belebelia zibala jentia bala kashabala dia asila bashandia eriantara baba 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 jendia bale bosina eria bakabaya rebosia raba eria bali balaba. Mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako katika jina la Yesu. Mbingu zilizo wazi, mbingu zilizo wazi, mbingu zilizo wazi, mbingu zilizo wazi. Rapakata baraba barabara, shepeni barabara bara, shepene pene pene ba, shepene pene pene ba, epepe shepene ba, eria baraba, eria baraba, eria baraba, eria baraba, eria ba, shepene pene ba, pene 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 ba. Kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya ardhi ya Shinyanga. Rabalabala, edebesheberia bila, edebeshabaria dibala, edebesibayeraba, eria saka, eria saka. The King of Glory is here. God is here. Hebu imba kwa sauti yako.
The King of Glory.
The King of Glory.
For Jesus. Naweza kumpigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Naweza nikasikia vigelegele na shangwe kwa Kristo Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Naweza kutoa sadaka yako ili niendelee na neno la Bwana. You can give your offering. For a few minutes we are going to pray as we are giving offerings. You can just keep on giving. Kama ya Rosiantari Brashai. Lega Basantusha. Jesus, you glorified. Jesus, you glorified. Yesu umetukuka. Pelamoni saita. Jeriantori breketese riantari brakashe. Belonia sentari bragande seligama. Jeliza beluka telemeno siadila mashe. Beluka ndiskeliga banga tila bade jalia. Tolima setia masha ligemenda. Teluna sheliante liklabadelehensa. Anteri brada. Torinama skoble iteli broshenta. Taluke mesketia mashia. Thank you, Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Thank you, Jesus. Jana niliomba yule kaka pale nyuma, come. Yeah. Yesu asifiwe. Yes. Jina lako nani? Alpha. Oh, Alpha. You will wage war in the spirit. Naona upako wa vita kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. So I'm going to pray tena kwamba kitu kimoja, the anointing to pray, uwezo wa kuzamia kwenye maombi, intercession tunaita. Uwezo kupigana vita ya roho ni kama bado huna uwezo wa kufanya intercession. I see a pillar, ninaona nguzo ya moto ambayo God will start to use you kwenye mafuta ya maombi.
Yes.
You will wage war in the spirit. Nyosha mikono yako mbele kwa ajili yake. Pelamoni sekia malenos. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako kwa ajili ya Alpha, maana yake malimbuko. Katika jina la Yesu Kristo, ile nguvu iambatanayo na uweza wa kuzama katika vilindi vya roho, yale macho yanayoweza kupenya kwenye pazia yakaondoa viambaza vya nyakati, yakaona majira ya Mungu, hayo macho yanayoweza kuleta uhalisia usioonekana ukaonekana na ukawa wazi katika mwili. I release that anointing upon Alpha. Na achia hayo mafuta juu ya Alpha yakaanze kutenda kazi kwa nguvu. Natakasa miguu yake kawe na mamlaka. Kinywa chake kitakaponena yatakuwa, kitakapovunja vitavunjika, kitakapojenga vitajengeka.
Yes.
Because I see that anointing and that light upon his forehead. Ninaona mafuta katika paji yake ya uso. Manake imeandikwa ya kwamba atafanya vita vya ufalme naye atashinda. Nami ninatamka hiyo neema ianze kutenda kazi katika jina la Yesu. Uzio wa moto, malaika wakafanye kazi pamoja naye, asiogope, asitindikiwe kwenye gara yake ya roho, bali nguvu zako zikaendelee kufunuliwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Let that anointing operate upon his life. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Go and conquer in Jesus' mighty name. Mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika mahali hapa, mahali hapa Ameshaondoka?
Atakuwepo jioni.
Atakuwepo jioni. Okay, I have a word for her. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa neema.
Asante kwa neema.
Asante kwa nguvu zako.
Asante kwa nguvu zako.
Fungua akili yangu.
Fungua akili yangu.
Pate kuelewa na maandiko.
Nikapate kuelewa maandiko.
Na nguvu zako.
Na nguvu zako.
Zikaniuishe tena.
Zikaniuishe tena.
Nikaone na kusikia.
Nikaone na kusikia.
Nikatembea na wewe.
Nikatembea na wewe.
Nikasikia sauti yako.
Nikaisikia sauti yako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Huo moto lao.
Huo moto lao.
Wa ufalme wa mbinguni.
Wa ufalme wa mbinguni.
Ukabadilisha maisha yangu.
Ukabadilisha maisha yangu.
In Jesus mighty name.
In Jesus mighty name.
Amen and amen. Unaweza ukakaa.
Amen.
Barikiwe uliyefika jana jioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutamalizia tena jioni. Kwa hiyo hakikisha unafika unawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha jioni unawahi. Tumtukuze Bwana kwa pamoja na akajenge kile kitu ambacho anakusudia kujenga kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulianza kongamano letu na nilijaribu kwanza kukuelezea maana ya encounter. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sehemu tuliweza kuvunja vunja baadhi ya vitu na tukaona kile kitu ambacho Mungu anakipush ndani yetu kwa ajili ya kitu kinachoitwa encounter. Bwana asifiwe.
Amen.
Na asubuhi ya leo kuna kitu kingine Mungu ataongezea kabla sijafika jioni kumalizia kile kitu ambacho Mungu atatusemesha jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tulianza na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 4. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi: ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachoanza nacho tunapoanza kuelezea masuala ya encounter, kitu cha kwanza ambacho tunadili nacho ni nuru. Bwana asifiwe. Hebu fumba macho yako. Fumba macho. Tupo darasani, fumba macho. Afu fumbua. Ulipofumba umeona nini? Okay. Waliona giza nyosha mkono. Ambao hawajaona chochote nyosha mkono. Ambao hawajui ameona nini nyosha mkono. Fumba macho yako tena. It's a practical class. Bwana asifiwe. Fumbua macho yako. Umeona nini? Tujibu nisikie. Sijibu tu mchungaji, umeona nini? Swali halina mtego. Umeona nini? Giza. Moja. Waliona giza nyosha mkono. Au turudie tena zoezi. Mbona kama mjiamini kwenye majibu mnaonipa? Bwana asifiwe. Waliona giza nyosha mkono. Na kitu cha tofauti na giza? Wangapi mliona mimi walivyofumba macho? Moja. Nitakuelezea kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio jambo la kiroho. Nitakuelezea. Bwana asifiwe. Wangapi wameona eneo la ibada walivyofumba macho? Okay. Kwa asilimia kubwa tumeona giza, si ndivyo? Haya, twende pamoja. Kae. Tuishi nataka tupeleke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Wakinanda yuko wapi? Akaitwa hapo. Ah, upo. Don't stop. Just slow keys. Soft. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Jana tulisoma kitu tukaona Yohana kazi yake ilikuwa ni kuitangaza nuru, lakini alipokuwa anatangaza nuru, maandiko yanatuambia Yohana yeye hakuwa nuru halisi. Kazi Yohana ilikuwa ni kutangaza nuru. Afu anasema hiyo nuru ambayo Yohana anakuwa anaitangaza ni nuru halisi. Lakini kuna kitu alimalizia pale mwishoni. Anasema yeye amtiaye nuru kila mtu ajaye ulimwenguni. Na jana tukaangalia tukasema, kwa hiyo maana yake kila mwanadamu Ambaye anazaliwa amekuja kutokana na influence of light, amekuja kutokana na push ya nuru ambayo Mungu ameiachia kiumbe kikazaliwa. Kwa hiyo maana yake Yesu alipokuwa anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, Yesu alikuwa haongei jambo jipya. Yesu alikuwa anaongea jambo ambalo lilikuwepo tangu awali, lakini watu walikuwa hawajajua hilo jambo kwamba lilikuwepo. Kwa anawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa sikiza, ulipozaliwa ukaanza kukua kwenye familia yako, kwenye kitongoji chako, kwenye kijiji chako, kuna akili ambayo ilikuwa inawekezwa ndani yako. Hiyo akili ndio ikatengeneza mtazamo wako wa maisha, na mtazamo wako wa maisha ndio ambao umetengeneza uhalisia wa maisha yako jinsi yalivyo. Tunakwenda sawa sawa? Flow with me. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema fumba macho. Tulipofumba macho, asilimia 95 tumeona giza. Sio kwa sababu ukifumba macho unatakiwa uone giza, ila kwa sababu ulipotengenezwa na ukawa unakuwa, haukupewa ufahamu ya kwamba unapofumba macho hutakiwi kuona giza. Nakupa akili mpya leo. Bwana asifiwe. Ndio maana kanisani akisema fumba macho, mtu anafikiri mchungaji anataka mpige nyundo. Sema fumba macho, maana yake create your focus, kwa sababu kibiblia unapofumba macho haufumbi macho uone giza, unafumba macho uame ulimwengu. Kumbuka tunaongelea encounter. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna ulimwengu unaoonekana, alafu kuna ulimwengu usioonekana. Kwenye ulimwengu unaoonekana wewe unaniona mimi, kwenye ulimwengu usioonekana wewe ukinitazama mimi hautaniona mimi. Tena pamoja. Kwa tunapenda shuhuda za kichawi. Nilienda nyumbani kwake, nilitaka nimkambe, lakini niliona moto kitandani. Kwa hiyo basically mchawi alipoingia kwako, hata wewe haujui kwamba wewe ni moto. Ile alipofika nyumbani kwako aliona moto. Kwa maana yake unavyoonekana sivyo unavyoonekana. Nataka tuende pamoja. Bwana asifiwe. Bwana na kuvuta, nataka akili yako iwe hapa. Kwa usifikirie kingine zaidi anachokisema. Kwanza nikusaidie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyojiona wewe sivyo unavyoonekana, sivyo ambavyo Mungu anakuona. Sasa ni maneno ya kawaida, Mungu hakuoni namna hiyo. Na sometimes inaonekana kana kwamba ni maneno ya kutiana moyo, lakini nataka nikuvute kidogo kwenye uhalisia wa hichi kitu ninachokisema sasa, kwamba unavyoonekana sivyo jinsi unavyoonekana, unavyojiona sivyo jinsi unavyojiona. Kwa maana yake lazima nikufundishe teknolojia ya kuona kwenye hii milimwengu miwili, kwenye ulimwengu wa kujiona ambavyo jamii imekufundisha kujiona, na kwenye ulimwengu wa kujiona jinsi Mungu anavyokuona. Na unapoanza kujiona jinsi Mungu anavyokuona, we call it an encounter. Na sio muujiza, ni shule. Shaikuona toa ushuhuda siku moja nadhani hapa, kitoto kidogo cha miaka 6, 7, 8, 9, 10 kina teknolojia ya ulimwengu wa giza. Unafikiri huyu amepewa kipawa? Sio kipawa, Amefundishwa. Tunakwenda sawa sawa. Jamani, sihubiri, nafundisha. Kwa follow me closely. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka fire fire, relax kwanza. Fire tunapiga baadaye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna teknolojia ya kuona ulimwengu huu, alafu kuna teknolojia ya kuona ulimwengu wa pili usioonekana. Kwa hiyo tukianza kuabudu hapa, Yesu anajidhihirisha katika ulimwengu huu. Ndio utamwona mtu, nyosha mikono yako juu, amenyosha mikono, Baba sisi tunakuabudu. Mtu anaanza kutoa machozi. Ni madhihiriko tunayoyaona kwenye huo ulimwengu. Sasa kuna kitu kinatokeaga kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa Yesu anapokuja mara zote hakutani na wewe kwenye ulimwengu unaoonekana, anakutana na wewe kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo manake ukitaka uongee na Yesu kila asubuhi, kama kikao kile cha jana tulichokisema, right? Ukitaka uongee naye na Yesu kila asubuhi, maana yake lazima ujifunze kusafiri kutoka kwenye ulimwengu huu ukahamia kwenye ulimwengu ule. Sasa ndo maana nimeanza. Ndani yake ulikuwamo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani. So basically tuseme tukifumba macho tunaona giza, hatua ya kwanza. Alafu hapo hapo kama unaamini kweli ukimwita Yesu anaitika, manake Yesu ni nuru ambayo imedhihirishwa ikavaa mwili. Manake kama nikiona giza nikiita nuru inaweza ikaja na nikaiona, kwa sababu ninapofumba macho yangu sifumbi macho kwa sababu nimefumba, ninafumba macho kwa sababu ninahama ulimwengu. Sasa ulimwengu unaohamia unasema na uzima ulikuwemo ndani yake, na huo uzima unapodhihirika unafanyika kuwa nuru. Kwa hiyo ni kawaida ya wanadamu walioumbwa na Mungu na wakapewa nguvu za Mungu kwa jina la Yesu kuona nuru wanapofumba macho. Naanzia hapo leo. Bwana asifiwe. Sasa najua tunabishana psychological. Kuna mwingine kashafumba mara moja kafumbua. Kumbe kuna ulimwengu mwingine ambao tunaweza tukaishi. Tukienda kazini tutaenda na haya macho, lakini tukitaka tukutane na Bwana kuna macho mengine ambayo tunayatumia. Hayo macho tunapoanzaga kuyatumia, nuru inakuja inajifunua kwenye hayo macho, alafu ghafla ninapohama ulimwengu kupitia hiyo nuru, ndio kitu ambacho tunaita encounter. Kama nikifanikiwa kuiona hiyo nuru siku moja, na ndivyo ilivyo nuru, unaweza ukaiona siku moja. Kwa mfano siku ya leo inaweza ikakubeba miaka 10 inayokuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Yakobo. Fungua kitabu cha Yakobo. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Yakobo. Jana tumeanza top layer. Sasa hivi tunalima, tunaenda ndani. Bwana asifiwe. Jana tumeondoa mchanga wa juu. Leo tunaanza kukutana na mwamba kidogo, si ndivyo? Kwa let us flow together. Bwana asifiwe. Sura ya kwanza mstari wa 17. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Tusome wote, 1, 2, 3, go. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Sema Baba wa mianga. Tuna umoja wa nuru, hatuna wingi wa nuru. Hatuwezi kusema nuru na manuru, si ni sawa eh? Kwa hiyo hapa walichokuwa wanazungumzia wanaiongelea nuru. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema hivi, Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights. Follow me closely. Bwana asifiwe. Fuatana na inatoka kwa Baba wa mianga. Kwa hiyo kuna jina jingine la Baba Mungu. We call him Father God. Baba Mungu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Huyu baba akizaa, kuna kitu anakizaa. So Mungu akizaa anazaa nuru. Anasema yoyote yaliyo mema yanatoka juu kwa Baba wa mianga. Ni nuru nyingi. It comes from the Father of lights. Kwa jina jingine la Mungu ni nuru. Kwa hiyo humu wote tunaitwa akina Nuru. Hamtaki kwa sababu Nuru ni jina la kike. Wote akina Nuru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama maandiko yanamuita Mungu ni Baba wa mianga, manake mianga ni watoto wake. Kwa hiyo kuna muda tunashindwa kuelewa. Sometimes you think God can call you by your name. Unafikiri saa zingine Mungu anakuita kwa jina lako, kwa sababu lugha ya roho ni nuru. Kwa hiyo Mungu akikuita kwenye hema yake, Mungu anaita nuru. There is no way you can communicate to God. Hakuna namna unaweza ukawasiliana na Mungu bila nuru, nayo nuru yang'aa gizani. Yesu ni nuru iliyofanyika mwili. Yeye ni Baba wa mianga. He is the Father of lights. Manake kama ni baba wa mianga, manake mianga ipo ya namna nyingi. Haki yetu inaongezeka ndani yetu kutoka imani hata imani na utukufu hata utukufu. Kumbe, follow me closely. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kama haki yetu inaongezeka imani hata imani na utukufu hata utukufu, kumbe utukufu na imani ni kitu ambacho kinaweza kikapimika, si ni sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama nakufundisha encounter, siwezi nikaacha kukufundisha kwa habari ya nuru. Wangapi wanaonaga usiku? Maswali yangu hayana mtego, watumishi wa Bwana, yaani nikujibu tu. Giza likiwa totoro bila tochi, wangapi wanaonaga? Okay. Tunakwenda sasa, si ndivyo?
Yes.
Je, ni kweli usiku hapaonekani? Kuna watu wanasoma elimu ya afya hapa. Kuna wanyama wanaona usiku. Wanatoa nuru gani? Kwa hiyo kinachofanya uone usiku au usione usiku sio kwamba macho yako, mtumishi Blessing, hayaoni usiku, ni aina ya nuru unaotumia kuona. Ndio maana kwa wale wanaofuatia mambo ya kijeshi kuna bunduki zinaitwa laser guns. Ni wanajeshi kwa mfano wanaenda kuvamia eneo, wanazima taa zote za hilo eneo, afu wanatumia ile bunduki kuangalia, inatoa mwanga wa kijani. Kwa kupitia ule mwanga wa kijani wenyewe wanaona ndani, japokuwa hawataki kuona kwa sababu ya giza. Kwa hiyo matokeo ya kuona au kutokuona inategemea nuru inayotumika kwenye macho kutafsiri vitu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo maana yake kwenye shule ya nuru kuna aina za nuru ambazo zinakufanya uone kitu ambacho unataka kuona. Wangapi wanajua kwa mfano hapa tulipokaa kuna malaika? Hata hilo hatujui. Wangapi wanajua kwamba hapa kuna malaika? Nani anaweza kanionyesha mmoja aliposimama? Na angalia, nikiuliza maswali kama haya mtu anafanya. Sasa mtumishi anasema tunajua. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No. Kuna teknolojia. Technical. Mtumishi hapa ni mtaalamu wa mining. Kimletea madini atayaangalia, atayaangalia. Mimi ukiletea madini utanipiga tu hela. Kama ni ya uongo, nitapotea.
Lakini ukimletea madini ataangalia, ataangalia, sema usinunue, achana nayo. Kwa nini? Ni mtaalamu kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe. Hapa tulipokaa kuna malaika, wala utaji Bwana nionyeshe, Bwana nionyeshe. No, no, no. Unahitaji kujua elimu ya nuru, kwa sababu malaika wanaonekana kutokana na nuru inayofanya kazi ndani ya mtu. Hiyo nuru ikianza kufanya kazi, hakuna kitu ambacho kimefichika, vyote viko wazi. Kiwango cha nuru na aina ya nuru inayofanya kazi ndani ya mtu ndiyo ambayo inafichua vitu ambavyo havionekani na vinavyoonekana kana kwamba vionekani viwe vinaonekana. Kwa hiyo kama sijioni mimi kama nuru, maandiko yamekwisha kusema yoyote aliyo mema anatoka juu kwa Mungu, yeye ni baba wa mianga. Manake nuru, Mungu ni baba wa mianga, yeye amezibeba hizo aina za nuru. Naweza nikawa hapa nikisema no, mimi ni nuru, kila mtu anaweza kafikiri nuru yangu ni nyeupe, kumbe nuru yangu ni ya bluu, kwa sababu yeye ni baba wa mianga. Kuna sehemu nakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa elimu ya nuru kwenye ufalme wa mbinguni. Huwezi ukafungua macho ya mtu kama hana elimu ya nuru. Atafunguliwa, ataona leo, kesho ataona. Hatutaki watu ambao wataona leo, kesho waone. Tunataka watu ambao wataona leo, wataendelea kuona. Watakaosikia leo, wataendelea kusikia. Wataanza kuomba leo, wataendelea kuomba. Watamuona Yesu leo na kesho na kesho kutwa. Wakianza kutembea na malaika, it is today and forevermore. Huwezi ukafanya hivyo kama huna elimu ya nuru, kwa sababu kila malaika anakuja na nuru yake kutokana na nguvu yake. Utakapomwona Gabriel kwa nuru fulani, usifikiri utamwona Mikael kwa nuru hiyo hiyo, kwa sababu viwango vyao ni tofauti. Utakapoona makerubi kwa nuru fulani, usifikiri utaona maserafi kwa nuru hiyo hiyo, nuru yao ni tofauti. Kwa maana yake elimu ya nuru lazima ipite kwako, ili vile vilivyofichika viwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda naenda kuhudumu, mtumishi wa Mungu. Nafika eneo naanza kuhudumu, and suddenly God opens my eyes to kwanza kuona watu tunaowahudumia. Tunatisha kama nini. Tunatisha kama nini. Watu wamebeba vitu. Kuna this son of mine, Mungu alimfungua macho, ilibidi aache, akaenda kenda Kariakoo, anaona vitu vya ajabu. Mtu anatembea, anacheka, ni kichwa la nyoka. Ni vitu halisi sana. Lakini kuna aina ya nuru ambayo inatakiwa watakatifu wawe nayo ili waweze kuishi maisha ya ushindi. Kusanya wachawi wote wa hapa mjini, pigisha kwata usiku. Because you have a certain kind of light. Wakiingia tu kwenye nyumba yako, pap, umeshajua. Nasema karibuni wazee. Sio fire, fire, pepo toka, mchawi toka na kukemea, usimkemee, mwachaje. Because you are the master now. Amekuja na mwangalia anafanya vitu vyake pale. Afu neno moja tu kutoka kwako, kwa sababu ya ability ya nuru, you can submit the person. Sasa kwa nini mara nyingi Mungu anapotaka kututumia kwenye uwezo wa nguvu za roho tunashindwa? Kwa sababu kuna elimu ya encounter hatuna, kuna elimu ya kukutana na Mungu hatuna. Tunajua tu kuomba, hatujui kukutana na Mungu. Kwa sababu mtu, jamani, mje tukutane na Mungu kwenye ibada, mtu anafurahia tu akija rabaka shataba ranamata kakayaba rikamanda ripakasa, lakini ukane kumuuliza, Bwana amesemaje? Nimejisikia amani. Tunataka Bwana amesemaje? Na tukifika kwenye eneo la Bwana amesemaje, maana yake kulikuwa na interaction baina, maana kila muda yanapotangazwa maombi ya Ijumaa, maana yake umeitwa kwenye kikao cha kutamka yale ambayo unataka kutamka, lakini cha kwenda kuyasikia yale Bwana ambayo anayasema. Sasa unapokuwa unasafiri kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine, kuna elimu ya nuru ambayo inakusaidia kukuhamisha. Yaani kwa mfano, kwa jana tu tulivyojifunza, kuna elimu ya nuru imeingia ndani ya watu usiku walisafiri. Kwa nini? Kwa sababu nuru Inapoingia siku zote ina tabia ya kuonyesha yale yaliyojificha, inatengeneza encounter, inatengeneza kikao baina ya mtu na huyo Mungu, kwa sababu yeye anaitwa baba wa mianga. Kama yeye ni baba wa mianga na kama mimi ni mtoto wake ambaye ninaliita jina lake na katika Roho Mtakatifu ninalia Aba, maana yake muda wowote ninapotaka kukutana na Mungu aliye hai lazima niende kama yeye anavyonitambua kama mwana. I cannot go like a man, I have to go as a light. Lazima niende kama nuru, siwezi kwenda kama mwanadamu. Kwa maana yake mtu yoyote ambaye yupo katika fundisho la Kristo, yupo katika imani ya Kristo, lazima afundishwe swala la nuru. Anapolala asilale, anapolala aseme Bwana Yesu, katika jina la Yesu, I call upon the light. Ninaita nuru ya ufalme wako, ninaita nuru ya ufalme wako, ninaita mpaka unapopotea usingizini unasema ninaita nuru ya ufalme wako. Hivi unafikiri wachawi wana nguvu sana? No, wana uwezo tu wa kuongea na kufocus kwenye kile wanachokisema. Hawana maombi mengi kama tunayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Wana uwezo wa kuwa consistent, kutii ratiba. Kama wanataka wakudhuru mchungaji, wanasema kila siku tuko tunaamka saa 9, tunataja tu jina lake mara tatu, tunarudi kulala. That is what they do. Na they are very consistent. Kwa hiyo maana yake mtoto wa Mungu akiwa consistent, akiwa anajua kitu ambacho anatakiwa kukifanya, anapoingia kulala kupumzisha mwili, maana yake anairuhusu nafsi yake kwa uhuru wote iende ikakutane na Bwana. Lakini haitokei tu, inatokea pale ambapo wewe unajua kwamba nitakapoenda kukutana na baba, yeye ni baba wa mianga. Huku duniani inaitwa Mwakanyamale, huko kwingine inaitwa nuru. So when I'm going to meet that father, I'm not going as Mwakanyamale, I am going as a light. Naenda kama nuru. I'm going as a light. So as I'm sleeping, napokuwa ibadani, watumishi wanaimbisha nyimbo, the presence of God, uwepo wa Mungu umeshuka, unasikia kabisa kuna kitu kimebadilika. Usizubae, usianze kuomba hela. Uwepo wa Mungu umeshuka. Mtu anasema Mungu nisaidie masomo. Kweli atakusaidia, lakini ungepokea encounter, masomo yangeteleza, kwa sababu hiyo nguvu ya Mungu inaposhuka ndani yako inafungua na malango mengine. Yesu amekuwa transformed, amebadilishwa. Maandiko yanasema mpaka uso wake ukaanza kung'aa kama jua na mavazi yake akabadilika. Haya sio maono ya rohoni. Anakuwa kama barafu, anabadilika, anakuwa kama jua mbele ya macho yenu, mnamwona. Maandiko yanasema Petro akasema, Bwana, naomba tujenge vibanda vitatu. Petro, relax. Upo eneo ambao unashuhudia the greatest encounter, an ascension. Unashuhudia kitu ambacho ni kikubwa sana, si watu wengi wameshuhudia, na walioshuhudia walikufa. Wakati Enoko anatwaliwa, kuna watu walitaka waondoke naye. Enoko alipochukuliwa wakataka kung'ang'ania, ilishuka theluji ikawameza. More than 100 people walikufa. Lakini Petro anaona Yesu anabadilishwa, alafu anaona Elia na Musa wametokea, anasema tujenge vibanda vitatu. Sasa Petro amechanganyikiwa, relax, kibanda ni kimoja, lakini kutokana na hii encounter kuna mambo mema ambayo ungeyaomba. Tuko hapa tunaabudu, utukufu wa Mungu umeshuka, ukishaona tu kuna kitu kimebadilika. Maana yake unajua kuna muda upo chumbani kwako unaita nuru haiji kwa sababu tu mazingira ya kusupport. Lakini unapokuja kanisani, maana yake ni njia rahisi ya kusummon nuru, ni njia rahisi ya kuita nuru na nuru ikaonekana. Kwa every time people are worshiping God, watu hapo wanaomba, unafikiria nini muda huo? Unawaza nini muda huo? Maombi gani yana flow? Kwa sababu hakuna mtu aliyepata encounter ambaye hakuwa na desire. Hakuna mtu ambaye alipata encounter na hakuwa anaitafuta encounter. Hakuna mtu ambaye alimuona Yesu na alikuwa amtafuti Yesu. Hakuna mtu ambaye alianza kuona malaika. Na kuna watu hapa wanakaa wanapenda tu malaika, hawajui kwa nini wanapenda. It is a calling. Ni wito.
Yes.
Kuna watu wako hapa wanapenda kusaidia watu kwa namna ya kuona shida zao ili waweze kuwasaidia. Wanafikiri wana upendo. Huna upendo. That is a prophetic call. Haya, Mungu anafungua macho yako uweze kupenya kwenye maisha ya watu, kuona siri za mioyo ya watu, kuwaambia kwa habari ya mambo, waje kwa Kristo kupitia hilo neno. Ni wito. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kwenye ibada leo asubuhi, Na kitu gani ambacho unaweza ukaprove? Nimeondoka na kitu hiki hapa, nitakitunza kwa namna moja mbili tatu, nimeondoka na nuru. Why have you come? Umekuja kufanya nini? Utaondoka na nini? Utaelezea nini baada ya wiki moja, baada ya ile kongamano? What will you say? Mtumishi alikuja tukaomba. Uwepo wa Mungu ulikuwepo uko wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia haya? Kama wewe ulipokuwa unakuja ulimwenguni, ulikuja ulimwenguni kwa nuru kutolewa, maana yake wewe ni nuru. Na kama wewe ni nuru, listen to me, huwezi ukafanya haya maisha bila nuru. Sasa Wakristo sisi tumeikubali nuru, lakini hatuna elimu ya nuru, ndio maana tunabondwa kila siku. Ni bora ukakubali kwenda upande wa giza, watakufundisha elimu yao. Na ndio maana inakuwa hivi, mtu akitoka kwenye Ukristo huku akaenda kwenye giza anakuwa very competent, mpaka watu wanaanza kumsifia shetani, na watu wanafikiri kwamba ku underperform ndio kitu ambacho Mungu amekisema kiwe. Yaani ukiwa unafanya vibaya vibaya ndio unaonekana ndio mwaminifu kwa Mungu. Hujui kuna kitu ufahamu. Wakiendaka kule wana masharti yao, kuna vitu vyao wanavifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika na upande wa nuru tuna elimu zetu za siri ambazo tunawafundisha watu wetu, ili watu wote watakapowaona wanatembea mtaani wanajiuliza kwanza wao wanafanyaje? Tunasema ni Yesu. Akija kwa Yesu tunamfundisha kuona hiyo neema ambayo Mungu ameiweka kwa wanadamu wote. Lakini ni lazima uelewe kwamba wewe ulitokana na nuru. Njia yako ya kufanya communication, njia yako ya kuwasiliana na Mungu ni nuru. Unapokuja kanisani, maanake umekuja kuongeza nuru, umekuja kuongeza kiwango, umekuja kuongeza uchaji, umekuja kuongeza nguvu, umekuja kuongeza mamlaka, umekuja kuongeza ufahamu, umekuja kuongeza hatua, umekuja kuongeza ufahamu wako kwa habari ya Mungu, umekuja kukutana na Baba wa mianga, kwa sababu yeye ni Baba wa mianga na sisi ndio hiyo mianga. Yeye ni Baba wa mianga na sisi ndio hizo nuru. He is the Father of light and we are that light. Sisi ndio hiyo nuru. Haya ni makusanyiko ya nuru. Nuru zimekusanyika hapa, zinatafuta makusudi ya ufalme, zinatafuta hitimisho la ufalme duniani. That's why we are here. Ndio maana tuko hapa. Huwezi ukaondoka hapa usiondoke na nuru, utakuwa umefeli, utakuwa hujaelewa lengo la kongamano. We have come to set the light to be in your encounter. Tumekuja kuweka nuru kwa encounter yako. Mtumishi, nataka niache dhambi kwanza, kuna kitu kinanisumbua. Nayo nuru yang'aa gizani, nayo nuru yang'aa gizani, nayo nuru yang'aa gizani. Come to light, be born of light.
Amen.
Bwana asifiwe. Open the Bible, fungua Biblia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza, kumbe nakupa akili mpya sasa, si ndivyo? Kumbe tangia mtoto mdogo nilifundishwa nikifumba macho natakiwa nione giza, au automatically ilikuwa inakuja nikifumba macho naona giza. Kumbe haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa nikisema naenda kulitafakari neno la Bwana, imagine mtu anasoma hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho kitakiwa kufanyika pasipo neno, na hakuna chochote kilichofanyika. Huyo neno ndo uzima na huo uzima ni nuru. Imagine mtu anasoma hayo maandiko yote na akifumba macho anaona giza. Haiwezekani. Kuna kizazi Mungu anakiinua hapa. Bwana asifiwe. Nisikilize mtumishi wa Mungu, nisikilize. Maandiko yanasema katika siku za mwisho utukufu wa Mungu, maarifa ya utukufu wa Mungu yataijaza nchi kama maji yaijazavyo bahari. Kanafundisha kanisani siku moja, nikasema nyewe ona tu, tunazaa watoto tunawapiga viboko, lakini kama hao wanazaliwa kwenye siku za mwisho ambazo ni kuu, inawezekana hawa watu ni watu wakuu katika ulimwengu wa roho. Yaani mtoto wangu mimi ni mtoto wangu katika mwili, lakini katika roho ni mtu mkuu, kwa sababu yeye amekuja baada yangu. Hakuna kitu ambacho kinakuja baada yangu kinatakiwa kiwe kinyonge kuliko mimi. Kwa Maanake kama sisi tupo kwenye siku za mwisho, maanake kuna ukuu na uweza ambao Mungu ameuweka. Kuna kizazi Mungu anakiinua hapa. Hakitatumtafuta Mungu kwa sababu kimesoma. No, no, no. Kinamtafuta Mungu kwa sababu kinaposoma kinamsikia. Hakimtafuti Mungu kwa sababu ya maslahi binafsi. Kinamtafuta Mungu kwa sababu kuna badiliko la ndani ambalo Mungu analichimba ndani yao ili vitu viwe. Cha Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Kuna kitu nitafundisha baadaye. Baadaye tutafanya maombi ya vita kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunavunja vunja baadhi ya vitu ili tuweze ku penetrate kirahisi. Sasa kuna kitu nitakifundisha baadaye kutoka hapa. Maandiko yanasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo nuru ina jina lake lingine katika ulimwengu wetu. Hilo jina linaitwa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alipoifanya nuru, Mungu akaita nuru mchana, akaliita giza usiku. Basically kitu Mungu alichokuwa anakifanya hapa, alikuwa ana set the foundation of kingdoms. Alikuwa anaonyesha mgawanyiko wa falme. Nuru aliyoita mchana ni ufalme wa nuru, giza aliloita usiku ni ufalme wa giza. Unakuja kuipata hii ukija kusoma Agano Jipya. Maandiko yanasema sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana. Kwa basically kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo 1 tulishazaliwa. Mungu aliposema let there be light and light appeared, nuru ikawa. Mungu akatenga mchana afu akatenga na usiku, akaita nuru mchana, akaliita giza usiku. Manake Mungu alipoita tu nuru mchana, Mungu tayari alikuwa ameshatengeneza uzao wa nuru. Alipotengeneza uzao wa nuru, manake viumbe vya nuru vilikuwemo humo tayari. Hivi viumbe vya nuru vinakuja kufunuliwa na Kristo siku za mwisho. Anasema sisi si wana wa giza wala si wana wa usiku, sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana. Kwa maana yake, ili tuweze kuelewa pia nuru ambayo Mungu ameitengeneza ndani yetu kwa ajili ya encounter, maana yake lazima turudi kitabu cha Mwanzo. Roho wa Bwana akatulia, Mungu akasema iwe nuru, nuru ikatokea. Mungu akatenga nuru na giza, Mungu akaita nuru mchana.
Yes.
Kwa ulimwengu ulipokuwa unafanywa mara ya kwanza, kitu cha kwanza kuumbwa, kitu cha kwanza kuwekwa ni nuru. Bwana asifiwe. Nisikilize mtumishi wa Mungu, huwezi ukafanya chochote katika ulimwengu wa roho kama macho yako hayajazoezwa kuiona nuru. Kwenye hii conference ya encounter, I pray for an atmosphere of light, a month of light, an anointing of light. Macho yetu yazoezwe kutazama nuru. Nitakapoomba nitazoeza kutazama nuru. Nitakapokuwa natembea, I think about the light. Ninafikiria tu nuru. Nitakapokaa darasani namsikia mwalimu, lakini ndani yangu ninajua kinachonipa kuelewa hata darasani, it is light. Ni nuru. Napoingia kwenye biashara yangu asubuhi, I say let there be light.
Yes.
Kara mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napokutana na watu njiani, Bwana habari ya asubuhi njema, let there be light. Hata kama sijasema kwa kinywa changu, inside me I have said. Hata kama hawajanisikia kwa maneno yangu, lakini nimesema kwa sababu ninajua nitakapokutana na mtu mwema ili niweze kuconnect naye, lazima nuru itangazwe katikati yetu. Nitakapokutana na mtu mbaya ili nguvu za Mungu ziweze kufanya kazi ndani yangu, lazima nuru itangazwe. Acha kutafuta connection, speak light. Kuna mtu namtafuta, nataka nikutane naye, you cannot meet him kwa sababu umekuwa separated na dimensions of light. Kwa hiyo sema nuru tu, nuru, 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 nuru. Weka jina lake. Bwana asifiwe. I'm teaching you. Ngoja nifundishe uchawi kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kukaa nyumbani kwako au darasani, una kikaratasi, kiandike karatasi. Nyumbani sana sana, achana na darasani utakushangaa. Nyumbani andika kikaratasi cha maono ambayo unataka. Kila ukiingia kuomba unashika nuru, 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 nuru.
Hizo tunaita chants. Kuna ibada ameandaa Dr. Ipiano, ngapi ameiona? Inafanyika Jumaa tarehe 10 Novemba. Right? Umeiona? Inaitwa Chants of Victory. Sasa watu wengi wale chants ni nini? Chants ni nini? Chants ni mrudio wa maneno ambao yameleta maana kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze kujitamkia. Ndicho kinachoongelewa kwenye maandiko. Litafakari neno usiku na mchana. Kutafakari sio kufikiria. Na litafakari neno, mtumishi, no, no, no. Kiebrania kutafakari neno ni kuongea ongea kwa sauti ndogo. Kama kichaa. Kama tukionekana tuna akili ni kwa sababu tumejifanya tuna akili. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa Paulo anaandika sema, jamani, kama tukionekana tuna akili kwa wanadamu ni kwa sababu tumejifanya kuwa na akili kwa sababu yao. Lakini maana yake muda wote tukisema tu act kiroho tutaonekana sisi ni machizi hapa Shinyanga. Bwana asifiwe. Kwa unachukua unaandika pale kwa na biashara yako. Hebu nenda ukatesti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika pale biashara yako. Nasema wewe nitakuwa nakuamkia kila siku saa 8:30 mpaka saa 9 kamili. Ukiamka pale unaanza kuchukua. Naanza kusema, nasema I am the light, I am the light, I am the light. Mimi na kipawa changu tavuka mipaka ya Shinyanga, tavuka mipaka ya Tanzania, nitavuka, nitavuka katika jina la Yesu, nitavuka, nitavuka, nitavuka. Jina langu sio fulani, jina langu ni nuru, ni nuru, ni nuru. Kwa unashangaa tu unatembea, umenawili, hujanawili. Nimebadilisha jina langu. Hivi nafikiri watu umekaa na watu 10 kwenye kikao au kwenye interview, you deserve it. Unaona kabisa hii ya kwangu hii kazi. Anakuja mtu wa ajabu kimuonekano, kwenye content hawezi kazi. Wengi walioajiriwa hawezi kazi. Nenda kachunguze. Ni wajinga, hawajui. They don't know. Hawajui. Kakae nao. Yaani watu wewe admire tu watu unapoona kwenye maposition. No, kakae nao ndio utaona kwamba wakianza kuongea wanaongea madude ya ajabu. Hawajui lolote. They know nothing. Walipataje? Kwa sababu walienda sehemu wakafanya vitu. Alipofika pale kulikuwa na kibali kilichoingia hapo ndani. Akati wa Mungu tu siku hiyo hiyo, wiki iliyopita alikuamsha, amka kuomba, Mungu nimechoka. Na wakati mwenzako haamshwi, anasema I have to wake up. Naamka saa 9. Mimi ni nuru, mimi ni nuru. Kila nitakapoingia sitashindwa. Malango yoyote nitakayoingia yatanikubali, malango yatanikubali, malango yatanikubali, malango yatanikubali, malango yatanikubali. Ndio ndipo anavyosema. Alafu akiingia tu kwenye malango yoyote, mnamjua tabia zake. Lakini akiingia kwenye mlango wowote ni kama mtu mwingine kaingia. Kwa nini? Amejenga tabia ya kuchant. Tengeneza tabia ya kuchant your victory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na elimu ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya hii huduma ni kutengeneza watu ambao watakuwa na nguvu za Mungu na uwezo wa kiroho, uwezo wa kumsikia Mungu. Wale ambao ni hapa, learn to chant. Njoo hapa saa 12 asubuhi, rapa katapa shaka, nuru za ulimwengu zitatoka hapa, vipawa vitatoka. That is what we do. That is what we do. Vijana wanamtumikia Bwana, wanamtumikia Bwana, they shall come out from here, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila atakayekuja hapa mimba yake haitaharibika. Ndivyo ambavyo wanawake wa Kiebrania walionekana kuwa na nguvu. Kila walipoingia leba, wamepushi. Wamisri walipofikia, wanaondoka. Power. Power. A chanting of the word. Putting a chant in the atmosphere. Wale hapa chuoni, yani wakijaga watu hata walokole tumeona wamekuja hapa chuo wanabadilikaga mwaka wa pili. Sema I am here to change, I'm not here to be changed. Unaingia kwenye atmosphere. Rakapa yanda shata roko komende. Mungu nionyeshe ngome zao ziko wapi? Wanajificha wapi? Because I am the light of the world. Na nimeingia hapa, najua giza inaweza likawapo kwenye malango. Vitu vimetamkwa kwenye malango. Wokovu watu uliharibika, watu waliondoka na magonjwa, but I am different because I communicate with the light. Ninawasiliana na nuru. Yaani ukoo hamna aliyetoboa. I shall be the first one. Mimi nitakuwa wa kwanza kutoboa kwenye ukoo wangu. Mmeongea maneno mengi ambayo ni negative, lakini I know how the light is operating. Tunatamka maneno, tunatamka maneno.
Sana neno. Yaani watu wanapenda sasa hivi wachangamshwe changamshwe. Unapohubiri yani wavutevute. Oh, hatutawavuta kwa namna ya kibinadamu. We shall draw them with the power of Almighty God. Hatutaongea na hisia zao. Tutaongea na wao kama nuru. Hatutaongea na mahusiano yao. Mahusiano ni nini kwenye uzima wa milele? Fedha ni nini kwenye uzima wa milele? Afya ni nini kwenye uzima wa milele? What is health? Ndani ya watu. Maana huu ndio wokovu. Yeye ni baba wa mianga. Sisi si wana wa giza, sisi si wana wa usiku, sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana. Hii ndio injili nakwambia. Injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Nuru inapokuwa communicated, watu wanaanza kupata maarifa ya Mungu. Kumbe I don't have to fight. Kumbe sitaki kupigania biashara, natakiwa nipiganie nafsi yangu. Biashara itafunguka tu katika jina la Yesu. It shall open up. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema I know who I am. I know who I am. I know who I am. Kama dunia ni ngumu, sisi ni wagumu kuliko dunia. Kama ulimwengu umebadilika, sisi tumebadilika kuliko dunia. Kama ulimwengu ni jeuri, sisi ni majeuri kuliko ulimwengu. Ulimwengu utatuvunja miguu, tutaunga mguu, tutatembea. Utatukatisha tamaa, we shall not give up because there is light within us. Ipo nuru ambayo haikati tamaa. Utatengeneza giza, hatuhitaji kuita nuru. Oh, tunahitaji kuapia kwenye hayo maeneo because we carry that light and we are that light. This land is blessed. Ardhi imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inapopata watu sahihi wa kuyasema hayo maneno kama ya kasia ya kuyasema hayo maneno every morning. Hivi unajua wachawi wamegawanyika kwenye department. Kuna department inayofuatilia wadada, kuna department inayofuatilia wa kaka, kuna department inayofuatilia wa baba, ndio maana kuna muda unaweza ukaenda eneo wamama wote ni wambea. Wanafikiri tabia ya eneo, sio tabia ya eneo. Kuna roho. Ukiona wote ni wambea, ujue ni waombaji. Ukiona mtu ni mbea sana, ujue ni muombaji, anakimbia kuomba. Bwana asifiwe. Ukiona anapenda anaongea, anaongea, anaongea. Kuongea kunapunguza nguvu. Ujue na ukiona mtu na mtu huyo, kwa sababu sasa hivi umejua, sasa mtumishi wa Mungu, asante sana kwa hizi story, nataka tuombe. Ukiingia kuomba sasa, Bwana Yesu, hichi kipawa cha maombi na kizibua. Tunashangaa watu wote wa eneo moja wana akili moja. Wote wana akili moja. Huyu akianzisha nyanya hapa, wote wanaanzisha nyanya. No, hilo ni jambo la kiroho. Bwana asifiwe. Ni jambo la kiroho, inaitwa uambukizo, impartation. Mimi na kazi zangu Dar es Salaam, nimetoka Mbeya. Nilitoka na tabia zangu Mbeya, nilivyokuja Dar es Salaam, nikirudi Mbeya wananishangaa. Kwanza wewe umekuwaje? Nimepata impartation ya eneo. Sasa kwenye maeneo kuna wazee wa miji. Wangapi wanajua wazee wa miji? Wazee wa miji ndio ambao wanatengeneza mfumo wa watu waishije. Na mpaka atokee mtu jeuri ambaye usiwe jeuri tu bila nguvu za Mungu. Mpaka atokee mtu jeuri mwenyewe anajua teknolojia ya kiungu ndio anaweza akavunja baria. Nisikize kwa makini. Tunatoka kwenye koo ambazo kuna vitu vimeongelewa. Yaani kwenye ukoo, sisi bwana ukoo wetu na watu wakubwa sana. Lakini ukiwaangalia, they are not anywhere, they are not doing anything. Shida ni nini? Kuna chance ilifanyika kutokana na ufahamu. Kwa mtu wa Mungu anapoenda pale, anaanza kujenga mazingira mapya. Bwana asifiwe. Kuna kitu nakiona Shinyanga miaka michache inayokuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Note this down. Unajua tatizo kubwa la wanadamu, wanapendaga kuamini kama mashahidi, hawapendagi kuamini kama manabii. Nitakudadavulia. Bwana asifiwe. Simama. Simama. Nikisema she is a billionaire, wote hatutaamini mpaka siku mkute anashuka kwenye G-Wagon. Tulisoma wote. Heri yeye aaminie bila kuona. Bwana Yesu asifiwe. Aaminie bila kuona. Watu wanapenda kuamini kwenye ushuhuda. Yaani sasa hivi kwa sababu unapishana na mtumishi hapo, unajua Bwana asifiwe, uje kanisani hata kuja unamdanganya alafu.
Hauje baadaye, ni kwa sababu unaweza ukapishana naye. Lakini kama macho yako ya roho yangefunguka kumwona miaka 2 ijayo, ungesema I'm not going out from your feet. Nifundishe hapo nafanyaje? Na wengi tumepofushwa hapo. Mbona niliyomwombea wote mnataka mje kuamini mkiona. There's a certain lady, mtumishi wa Mungu. Unamjua by the way. Katuko chuo. Ilikuwa tuko mwaka wa pili sijui. Ndio yeye first year. Wamekuja chaka chaka. Hapo first year unajua tuelewekagi. Hujajua chuo. Ueleweki. So the first time I saw her, nikasema, I see something. Kamuita, tukakaa tukaomba. Kila siku nikawa namuombea. Kija namuombea, sema naona upako wa hela, naona upako wa tajiri. Ni mdogo, sasa hivi ana miaka 27. Upako wa hela. Fire. Fire. Siku moja akawa kwa namna fulani kama kamuona. Sema, watu wanaonekanaga namna hii huwa wanafanya kazi BOT. Anachekea mtumishi bwana. So there was a time akawa na apply kazi, akaniambia bwana, kuna kitu nishasahau. Kuna kitu niliambiaga. Kuna kazi zimetoka hilo eneo na apply. Kwa yeye akakumbuka yale maneno. Akawa na apply kwa imani. Napoongea sasa hivi kuna maeneo huwezi ukaingia bila connection. Hakuingia na connection. Aliingia kwa sababu ya jicho. Anafanya kazi hapo. Ana hela. Listen, kuna mambo usitaki kuyapima kwa namna ya kimwili. Ukija hapa kanisani, wewe angalia historia ya familia yako, kile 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 kile, ukiangalia, unaona hapa kweli hapa mimi nikitoboa ndo nitasaidia familia, lakini mbona mwenyewe nasumbuka sana? Achana na kusumbuka. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Carry the word of prophecy. Beba neno la unabii. Petro anasema tunaliangalia hilo neno la unabii tukisubiria kupambazuke. Tunalitazama hilo neno. Acha kujipimia. Nuru ya Mungu inaweza ikamfanya mtu yoyote kuwa kitu cha tofauti. Acha kujipimia. Fanya unachotakiwa kukifanya. Kitu gani natakiwa kukifanya? Mimi ni nuru, nita communicate na nuru. Nitakapoingia kwenye biashara, I speak light. Kama unataka kuishia kwenye nyanya, basi unauza nyanya makenta kwa makenta. Kama unataka kuuza vitunguu, huwa unauza vitunguu yani Shinyanga yote unajumlishia wewe. Yaani kama mimi kwa kweli sina idea nyingine zaidi ya nyanya mtumishi fresh. Tuna multiply. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, ulimwengu ni mgumu, unatakiwa kuwa mgumu. Ukiwa mwepesi na mlaini utoboi. You have to be hard. Usiende juu sana bila nguvu za Mungu. Usiende juu sana. Usifanikiwe sana bila nguvu za Mungu. Tunaona wengi wanaofanikiwa sana kwa haraka hawana nguvu za Mungu. Ametengeneza la nataka aanze kuzila papo, anakata uhai. Shetani alikuwa anampigia hesabu. Lakini watu ambao wanajua kucommunicate na nuru ni watu ambao wanaweza kutengeneza mazingira yao wenyewe, kwa sababu kwa nuru walikuja na kwa nuru wataondoka. Kwa nuru walizaliwa na kwa nuru watatwaliwa na Bwana. Kwa nuru walikuja na kwa nuru watarejea walipotoka. Bwana Yesu asifiwe. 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 Tunaachia neno la unabii juu ya maisha yetu ya kwamba e Bwana, we shall not die ignorant. Hatutakufa wajinga because we carry the light of God. Tunatabiri juu ya maisha yetu ya kwamba e Bwana, waliposhindwa kupita wengine, we are going to cross there. Tunatabiri kwa jina la Bwana kwamba Bwana na ubinti wangu, wengine wanasumbuka, I shall not be defeated. I shall stay in the place of prayer. Nitakaa kwenye eneo la maombi kwa sababu najua nguvu zangu, jemedari wangu unatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatabiri juu ya Shinyanga ya kwamba Bwana, tunatangaza elimu ya nuru juu ya vitongoji vyake, juu ya majengo ya makanisa, wataona nuru. Tunatabiri juu ya vijana ya kwamba vipawa vyao vitafanya kazi katika jina la Yesu. Kipawa chako kitafanya kazi katika jina la Yesu. I say kipawa chako kitafanya kazi katika jina la Yesu. I say kipawa chako kitafanya kazi kwa jina la Yesu. Kuna watu wanafanya vita na sisi kwenye koo. Kila saa unataka upige hatua ya wokovu, unashangaa umerudi nyuma. Unataka upige hatua, kuna boyfriend linakuja linakutongoza hata halieleweki, linakuja kupoteza muda. Hautakutana na watu wabaya. Muda wote atakapokuja utaona, kwa sababu hatua zako hazitazuiliwa, hatua zako hazitazuiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Majira yako yanaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Nasema majira yako yanaachiliwa today. Majira yako yanaachiliwa. Majira yako yanaachiliwa. Majira yako yanaachiliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisikilize, katika ulimwengu wa leo, kwenye kila eneo na katika kila mji na katika kila kitongoji, Mungu anawekaga walinzi wa mji, anawekaga watchers. Haitegemei umri, inategemea kito cha mtu kwa Mungu. Haitegemei uwezo ulionao, inategemea moyo wako ulivyojitoa kwa Bwana. Listen to me, I see something here. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, hatutaigiza wokovu katika jina la Yesu. Hatutakuwa wanaomfuata Kristo wanafiki katika jina la Yesu. If we say we have power, it is true we have power. Tukisema tuna macho, ni kweli tuna macho. Maisha yetu hayatakuwa mchanganyiko. Hayatakuwa mchanganyiko. Tutakapomfuata Bwana, tumemfuata Bwana. Tutakapomfuata Kristo, tumemfuata Kristo. This is a word of prophecy. Hili ni neno la kinabii. Ninajua wachawi wanatamkaga kwenye anga la ardhi kwamba kila atakayeingia mji huu aachane na ukiro wake. Katika jina la Yesu tunatabiri na kunena the prophetic in the atmosphere. We prophesy. We prophesy. We prophesy. Kama na mashanda rabakata. Koma la mana mashika. Tora manaka paramashira. Tora mana mataba. Kelomanata. Pelupelia palasa. Jele monokosi. Era na mana mashanda. Kamara mana mashata. Rakapatapaya. Tosha piata. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Amani, amani, amani. Amani iwe nawe kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Abosi abada. Shelika palida basa. Telika mando shelipa taya palos. I see angels carrying the gifts of God. Listen to me. Kila ambaye yupo kwenye ibada hii, you are receiving something. Nataka tu fellowship na kukoinonia katika roho. Haya sio maneno ya kukutia moyo, sio ya kupeleka muda ibada isha. No, we know what we say. Jesus. Jesus. Hebu nyosha mikono yako kwa Yesu. Soft. Nyosha mikono yako kwa Yesu. Kaba ya rabasha. Meraba. Yesu astahili heshima. Nyosha tu mikono yako kwa Yesu. Fumba tu macho yako. Mabaya pala. Seliamashata. Deliverance in the name of Jesus. Hey. Yesu astahili.
Habari zako, nimesikia habari zako. E Bwana, fufua kazi yako ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, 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 moto wa Bwana ndani yangu, moto wa Bwana ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yale mazuio, yale mazuio, yale mazuio katika roho, toweka, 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 by fire, by fire, by fire. Napiga kwa mshahara.
Sataraba, Separaba Sate, Eripashande Rabakoya, Separaba Santana Mayono.
Light, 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 light. Arise and shine, arise and shine, arise and shine, for your light is come. Arise and shine, arise and shine, arise and shine. Inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Repetepesha.
Sarababa, Sarababa, Sarababa.
See that light. See that light. Ona hiyo nuru, ona hiyo nuru. Malaika jionyesheni kwa hao. Wengine walisahau kwamba wanaweza wakaona hapa. Wengine walisema ndio, ndio, ndio. Angels of fire. Mayeporia masaka. Ndio, ndio. Era mana mashanda. Serimana kosa bia. Kabaya! Arise, arise. Arise, arise. Nafsi yako inuke. Nafsi yako
Alabakopara.
Omash. Nyosha tu mkono wako juu kwa Yesu. Nyosha mkono wako juu kwa Yesu. Close your eyes. It is happening. It is happening. It is happening. Umeniosha Bwana kwa damu yako. It is happening. Hautakataliwa. Hautakataliwa. Be denied. You will never be denied. Semia tele. Naandika jina jipya, jina jipya, jina jipya. Lepeliapa. You will not fight. Vita yako ni ya Bwana. Vita yako ni ya Bwana. Vita yako ni ya Bwana. Kuna uchumi wa mataifa mikononi mwako. Kamali moja mbele besia. Yesu hajakuacha uwe duniani kwa bahati mbaya. No. There is a purpose. There is a calling. A purpose and a calling. A purpose and a calling. Wewe ni mtumishi wa Bwana. You are a servant of the Most High. Era mama shakaba. Lenatai.
Kashanaria kasko. Umeniosha. Ume oh Baba. Gari ya malakobo. Gari ya masako. Light angels. Light angels. Light. Eraba shakaba. Usiogope. Do not fear. Melemo siba isheli.
Katika jina la Yesu.
Yale mambo yaliyokufa kwenye maisha yangu yakawe hai, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Bwana, njoo juu yangu kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ee Roho Mtakatifu, kaa juu yangu kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninaanza majira mapya, majira mapya, majira mapya, nyakati mpya, nyakati mpya, nyakati mpya, nyakati mpya, nyakati mpya, nyakati mpya. Haya ni majira ya kujiliwa kwangu, ya kujiliwa kwangu, ya kujiliwa kwangu, ya kujiliwa kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuomba rabakasha
Shanda rabasataraba Zeperibashanda rabakayo Eriposanda parastefena Zibayanda tebo sarabande Anarabo soperiasata Ripakashanda rabasata Zemina hanto paradusha. Haya ni majira yako, haya ni majira ya kujiliwa kwako. Ripashanda rabakopelia shapakata labaseta. Na majira hayo nayatengeneza wewe, majira hayo nayatengeneza wewe, majira hayo nayafuta wewe. Ribashanda rabakoya enibashata pelia suta pepekatayadaba limanana mande eribashanda rabakosa rivatayanda rabakosa eribishanda rabaka jededeketelebosa.
Yakarapakasika, Shanariposikata, Yakarapasia, Jeketeriapasaya, Riposakata, Raposhakata, Paya, Rika Sokoto, Pasikataria, Yakarapayande, Yakariposika, Yakarapakaya, Rikatapaya, Jeketeriabasaya, Riposikata, Yaraposaka, Yakarabasika, Jeketeria.